Fullshangwe TV, habari zaidi.
Niko hapa kwa ajili ya kukabidhi vifaa ambavyo vitasaidia kwenye janga hili la corona kwa watu wenye ulemavu. Ni hizi ndoo hapa mbele yetu, ziko ndoo 90 ambazo zitagawiwa kwa kuanzia na mikoa 10 ukiongozwa na mkoa wa Dar es Salaam. Katika mkoa wa Dar es Salaam watu wenye ulemavu wametawanyika maeneo mbalimbali ambayo wanakaa kwenye makundi makundi. Kwa hiyo nikaona iko haja ya kwamba tuwapelekee hizi ndoo ili ziweze kuwasaidia katika mapambano haya ya janga hili la corona. Na vile vile kuna mikoa mingine kama Pwani, lakini pia Morogoro, Iringa, Tanga, Arusha, Kilimanjaro pamoja na Mwanza. Ni mikoa 10 ambayo pamoja na Dodoma sasa yenyewe niliwasahau. Ni mikoa ambayo itanufaika katika zoezi hili. Lakini pia kwa kadiri ambavyo mahitaji yataendelea kuonekana, lakini nitaendelea kuona kwamba ni jinsi gani basi tunaendelea kuangalia swala hili la huu uhitaji. Mengi katibu amezungumza kwamba kwenye hili eneo mahitaji yapo, wapo wenye ulemavu ambao pia yamkini hata labda 1000 ya kununua barakoa hana. Kwa hiyo kwa wadau ambao wataguswa na tukio hili basi waweze kujitokeza, ikiwa ni kwa barakoa, kupeleka yale maeneo ambayo ni ya vijijini ama maeneo ambayo watu wenye ulemavu wanakuwa hawana uwezo, basi waweze kuwasaidia katika hilo eneo. Lakini pia hata hivi vitakasa mikono, hivi vifaa vya kunawia vyenyewe. Nitoe tu rai kwamba watu wenye ulemavu ni sehemu ya Watanzania. Ni sehemu ya Watanzania ambao nimekuwa nikipata maswali, waandishi wa habari wananipigia simu, serikali imejiandaaje kusambaza vifaa labda kama barakoa kwa watu wenye ulemavu? Kazi ya serikali inaandaa miundombinu kwa Watanzania wote. Tunaona kwamba hili janga ni janga ambalo limekuwa ni la ghafla. Hakuna sehemu yote duniani ambayo ilitegemea hili janga litatokea. Kwa hiyo kwa kadiri ambavyo muda unaenda, mahitaji yanaendelea kuwa mengi. Centers kwa ajili ya vipimo, lakini centers za kuhifadhia sasa, za kuwalaza wagonjwa, vifaa kwa wahudumu, lakini vifaa kwa wagonjwa wenyewe. Kwa hiyo watu wenye ulemavu ni Watanzania kama Watanzania wengine ambao wanapatiwa huduma miongoni mwa hizi huduma ambazo zinatolewa kwa wote. Endapo mtu mwenye ulemavu anakuwa amepatikana na ugonjwa huu ambao unasababishwa na virusi vya corona, basi na yeye anahudumiwa kama Mtanzania mwingine. Tumeandaa miongozo ndani ya serikali ya jinsi gani kundi la watu wenye ulemavu lishughulikiwe katika kipindi hiki cha janga hili. Kwa mfano, kama kinakuwa labda ni kifaa cha kunawia, kikaeje? Kiwe jumuishi kwa mtu mwenye ulemavu, mtu mwenye ulemavu yoyote aweze kukitumia. Lakini pia miundombinu ya yale majengo ama centers ambazo zinaandaliwa, pia miongozo imetolewa kwamba izingatie mahitaji ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo ni jambo ambalo ndani ya serikali tumeliangalia na ndio wajibu wa serikali kuhakikisha kwamba miundombinu, miongozo inakuwa inatolewa na inakuwa inatekelezwa na kwenye maeneo husika. Watu wenye ulemavu tuendelee kuzingatia maelekezo ambayo yanatolewa na viongozi wetu wakuu, lakini pia na wahudumu wa afya. Nimekuwa nikitoa rai ninapopata nafasi ya kuzungumza kwamba hebu sasa hivi kila mtu mwenye ulemavu yaani ajitahidi kuwa rafiki wa hizi teknolojia. Kama una simu hii ya nani, simu za kawaida zinaitwa simu za kitochi, matangazo yanatolewa mule, inakuja kwa message afya inaelezea corona. Lakini kuna sehemu ambayo pia unaweza ukapiga unasikiliza yale maelekezo kwamba ugonjwa wa corona ni nini, unatakiwa ufanye, ujikinge vipi na ufanye nini. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Utulivu tulionao ni kwa sababu ya maelekezo yake. Yeye amekuwa mtulivu wa kwanza. Amekuwa kiongozi ambaye ameonyesha njia kwamba jinsi gani tunaweza tukavuka katika janga hili. Nilikuwa nikifuatilia maelekezo yake daima, naendelea kuyafuatilia kila kunapokucha. Wapo ambao wanakuwa hawamuelewi anapotoa maelekezo kabisa, wanakuwa hawamuelewi. Ni mpaka wasikie mataifa ya nje wamemuelewa na wao ndo wananyamaza. Kwa hiyo Kiukweli Watanzania tuna kila sababu ya kujivunia na kumshukuru Mungu kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wetu ambaye ni rais mwenye maono makubwa sana. Kwa hiyo katika maono hayo tumtie moyo, tuwe naye pamoja. Yote ambayo alielekeza ndio ambayo yanafanyika duniani sasa hivi. Alielekeza hakuna lockdown, na ndio hicho ambacho mataifa mengine sasa wanaanza kuona kweli lockdown haisaidii. Lakini pia Mheshimiwa Rais ameendelea kutuasa tuendelee kumtegemea Mungu. Tunaona hata mataifa makubwa na yenyewe yanakuwa yanaelekeza sasa kwamba tumtegemee Mungu. Kwa janga hili hakika kwa akili zetu za kibinadamu hatuwezi. Tunamhitaji Mungu, aidha aweze kuliondoa mwenyewe kwa miujiza yake, ama atumie sasa afungue akili za wanadamu waweze kugundua kinga, waweze kugundua tiba. Ndilo jambo pekee ambalo limebaki. Kwa hiyo ombi langu ni kwamba tuendelee kumwombea rais wetu kwamba Mungu aendelee kumpa mafunuo zaidi ya kuendelea kuliongoza taifa letu.
Tunamshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa niaba ya SHIVYAWATA makao makuu kwa juhudi ambazo amezifanya za kupata hivi vifaa vya kunawia kwenye taasisi zetu za watu wenye ulemavu. Hivi vifaa ni kwa mara moja tunaweza tukasema ni vingi. Kwa hiyo amefanya jitihada kubwa sana ya kuvipata. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru kwamba anajaribu kuangalia na kuzingatia ustawi wa maisha ya watu wenye ulemavu. Ndio maana amehangaika kuvitafuta na hatimaye amepata wadau ambao wamesaidia. Tunamshukuru mno kwa siku ya leo. Nimalizie kwa kutoa wito. Sisi watu wenye ulemavu pia tunatakiwa tuzingatie sana na haya maelekezo yanayotolewa na viongozi wetu, kwa sababu sisi sio kwamba kupata ulemavu maana yake hatuwezi kuambukizwa gonjwa hili, tunaweza pia kuambukizwa. Kwa hiyo tusipokuwa na shughuli za lazima tubaki majumbani, kwa sababu kujichanganya kwenye nani jumuiya ya watu wengi inakuwa ni hatari kwetu, kwa sababu wakati mwingine haujui kwamba tunamfikia karibu nani.